Hata ndani ya moyo wako ukakosa useme nini mbele ya Bwana. Mapito na mateso yanakuwa mengi, unapowaza na kufikiria ni kilio tu kinajitokeza. Biblia imesema mambo kama haya yanaweza kuwa magumu mbele ya wanadamu, lakini mbele za Mungu yanawezekana. Just put your trust unto Him. May you have faith in our God. Having faith in our God is being in agreement with Him. Agreeing that His promises will be fulfilled in your life. Agreeing that He is able to make what He has failed before men. That He is able to heal that disease that has failed men. That He is able to deliver you from that bondage. That He is able to uplift you from that situation and that position. Mungu ni Mungu anayeweza. Wanaomtumainia yeye hawataaibishwa kamwe. Daudi akasema, nalikuwa mchanga na sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa. Mwenye haki haachwi na Mungu, maana yeye anamtumainia Mungu, maana yeye anaweka imani yake kwake, maana yeye wakati wa matatizo, wakati wa mateso hakimbilii ulimwenguni, yeye humkimbilia Bwana. Wakati mambo hayajaenda inavyopaswa, yeye anamtegemea Mungu kutenda jambo. Aliye na tatizo ambiwi omba. Ndani yake anayo haja ya kumtafuta uso wa Bwana. Amtafutaye Bwana yeye yuko salama, maana katika yeye tuko salama. Huwezi kushindwa, hujawahi kushindwa. Uweponi mwako Bwana niko salama. Huwezi kushindwa, na hujawahi kushindwa. Uweponi mwako Bwana niko salama. Huwezi Hujawahi kushindwa. Mikononi mwako Bwana niko salama. Huwezi kushindwa, hujawahi kushindwa. Mikononi mwako Bwana niko salama. Hata vita viinuke Baba juu yangu, wewe huwezi kushindwa. Nikiwa Baba mikononi mwako niko salama. Mateso na magonjwa yawe mengi kwangu Baba, wewe huwezi kushindwa. Mikononi mwako Bwana niko salama. Salama Baba yangu. Baba, niko salama. Oh, Jehova,
huwezi kushindwa.
Mikononi
mwako Bwana niko salama.
Jehova, Jehova, huwezi.
Huwezi kushindwa.
Jehova,
hujawahi kushindwa.
Baba yangu,
mikononi mwako Bwana niko salama.
mikononi mwako Jehova, huwezi.
Huwezi kushindwa.
Hujawahi
kushindwa.
Maishani mwangu.
Mikononi mwako Bwana niko salama.
Mikononi mwako Bwana niko salama. Mikononi mwako Bwana niko salama. Uweponi mwako Yahweh niko salama. Mikononi mwako Bwana niko salama. Mikononi
mwako Bwana.
Just sing this song with me. In the presence of God we are free.
Mikononi mwako
Mikononi.
Salama.
Tuko salama mikononi mwa Yesu. Tuko salama uweponi mwake. Tuko salama mikononi mwake. Yeye ni Mungu hajawahi. Yeye ni Mungu hajawahi shindwa. Alipote yawezekana, Baba yetu. Ah, Father Lord, we worship you. We are calling your holy name, Jehovah, King of glory. We pour out our life into your hands, Almighty Father. We surrender all to you, King of Kings. You are Lord, and there is none like you, King of Kings. Jehovah, we surrender, we surrender. Ah. Jehovah ni Mungu. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Tell Na yeyote, usiyelinganishwa na mwanadamu Jehova, usiyefananishwa Jehova na walimwengu, usiyefananisha na jambo lolote Jehova. Wewe ni pekee unayestahili Baba kuinuliwa. Wewe ni pekee unayestahili kuabudiwa Jehova. Wewe ni pekee unastahili kutumainiwa Mungu. Jehova, hufananishi Yesu, haulinganishi mfalme wa amani. Wewe umetenda mambo Jehova ambayo hatuwezi tenda kama
Na kitu kingine.
Haleluya. Bwana anasema niko mlangoni nabisha. The Lord is knocking at the door. Who is ready to open? Fungua tu moyo wako akapate nafasi ndani yako. Mungu yuko mlangoni anabisha. Ni jukumu lako ufungue mlango ili apate kuingia. Mara nyingi tumefanya mioyo yetu kuwa migumu. Tumesikia sauti yake, lakini hatutaki kutenda mapenzi ya Bwana. Amenena na sisi, lakini tumefanya mioyo imekuwa migumu, na kwa sababu hiyo hali imekuwa si hali. Mateso kila siku hayaishi. Tumevunjika mioyo, tumelia mchana na usiku, maana hatujaruhusu mweza wa yote kuingia ndani yetu. Yeye ni Mungu anayejua nia yetu, amechunguza mioyo yetu, amejua nia yetu. Unaweza danganya wanadamu, lakini Mungu hadanganywi. Wanadamu wanaweza kutazama waone uko sawa, lakini Mungu yeye anajua. Just open your heart and allow God to enter. Allow God to have his way in your life. Allow God to take over your life. Mara nyingi tumemwona Mungu to be the second, the third, the fourth, the fifth, and another option. God is not an option in our lives. God should and must be a priority, the first priority in your life. Hallelujah. We thank you, Lord. We thank you, Spirit of God. We thank you for your presence. We thank you, Lord, for your making a difference this morning. Thank you because you're God. Asante Yesu. Asante.
Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu, hakuna mfano wako. Inuliwa, tukuka mara tena Jehova wakati huu, maana wewe ndiwe Mungu uliye mwanzo na hata mwisho wetu. Jehova, wewe ni Mungu unayewafahamu watu wako, umewatambua toka sirini. Jehova, neno lako limesema hata yale mambo ambayo hatujatamka, yale yaliyo katika siri ya mioyo yetu imejulikana mbele zako. Baba, neno lako linasema kwamba yananena kwa sauti mbele zako. Mfalme wa amani, Jehova, umejua nia yetu. Hii ni andiko lako, mfalme wa amani. Na hata kwa Mathayo 6, Jehova, neno lako limesema hata mahitaji yetu Jehova amejulikana kwako hata kabla hatujaomba. Jehova, tunakubali tu mapenzi yako yatimizwe, maana Jehova Jireh, mapenzi yako juu yetu ni kututenda mema, mfalme wa amani. Wacha mapenzi yako yatimizwe katika hali zote, wacha mapenzi yako yatimizwe katika mipango yetu, maana mipango ya wanadamu ndiyo ni mingi Jehova, lakini mapenzi yako ndiyo yatakayotimizwa. Jehova, wewe dhihirika wakati kama huu mfalme. Watu wako Jehova wako mbele zako wanakutumainia wewe na wakutegemea wewe Jehova kutenda mambo yaliyo makuu ndani ya maisha yao. Jehova Mungu, ulishamshinda Jehova, na neno lako limesema mamlaka hayo uliyoyatumia kumshinda umetuachilia juu yetu Jehova Jireh. Jehova, kwa mamlaka hayo tunasimama kwa nguvu, tukikataa nguvu zote za giza, tukipinga mipango yote ya mwovu shetani, uchawi wote, laana juu ya wateule wako tunaikataa katika jina la Yesu, maana yalishashindwa yote. Neno lako limesema katika waraka wa Yohana ya kwamba sisi ni wanao na tumeushinda ulimwengu. Hakuna mabaya yatakayosimama kinyume chetu mfalme na yapate kufaulu, maana wewe uliye upande wetu Jehova ni zaidi ya yaliye kinyume yetu. Mfalme, wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe. Asante tunapozidi kusifu na kutukuza Jehova, maana katika sifa Baba utukufu wako unadhihirika na unazidi kutumikia Baba na kuhudumia wateule wako, maana wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Uinuliwe utukuzwe, maana wewe ni muweza. Kwa jina la Yesu lililo takatifu naomba nikiamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Praise God.